Sasa Higa Boy nimekuona ameandika ujumbe, anasema hongera sana Tanzania. Isaya Chibu anaitwa Isaya kutoka maeneo ya Kimara. Lile bao sio mchezo la Baba Estra. Anasema anaitwa Leonard Ninga kutoka maeneo ya Kigoma kule, yuko sambamba na sisi anatufuatilia vizuri. Vipi lakini usajili wa Simba? Silvanus Bernard, safu ya ulinzi Tanzania imeimarika kwelikweli. Lucas Fanuel, Taifa Stars, hongera sana. Vipi usajili wa Simba sasa takuja hapo. Sapi Malinga nimekuona yuko sako kwa bako na sisi. Mimi naona tufeli wenyewe hili kundi letu. Haya, asante sana. Abdallah Kitwana anasema Basamiri yeye jezi namba 10 mgongoni kutoka maeneo ya Mburahati, Barafu pale Taifa Stars hoye, ameweza kuandika huo ujumbe wake. Asante pia Moleli Nguvu ameandika ujumbe anasema anaipongeza sana Taifa Stars kiukweli sasa hivi wanalipambania taifa, mama mitano tena, ameweza kuandika huo ujumbe wake. Hussein balozi wa Ilemi Mbeya Town yeye ameandika ujumbe, yuko sambamba na sisi kwa hivi sasa, asema yule Idi Nado ni winga bora tuliye naye kwa sasa ndani ya nchi, namba zake zinaongea. Ameweza kuandika huo ujumbe. Endelea kuandika na wewe kwenye YouTube channel yetu hapo, nitakwenda kupitia kile ambacho umeweza kukiandika. Matokeo mbilini, hongera sana Tanzania. Albert Christopher nimekuona yuko sambamba na sisi kwa hivi sasa kwenye YouTube channel yetu. Endelea kuandika kwenye YouTube channel yetu, nitakuja kupitia kile ulichoweza kukiandika.
Na unaweza pia kutuandikia katika mitandao yetu ya Instagram. Ukinitafuta kwa jina la Kilumanga kwenye Instagram utanipata vyema. Andika ujumbe wako hapo, tutakuja kuupitia hapa.
Ni kweli kwa hisani ya Halo Pesa Halotel ndiyo habari ya mjini kwa hivi sasa. Kama hauna laini ya Halotel, bwana, unapitwa sana na mambo mengi sana mazuri, kwa sababu Halo Pesa wamekuja kivingine tena. Kama kawaida ni mwendo wa bampa tu bampa, na hii ni habari njema kwa watumiaji wote wa Halotel na ambao hawajasajili laini. Sasa ujisajili sasa uweze kupata huduma bora kabisa. Habari njema ni kwamba unaweza kutuma pesa kwa Halo Pesa kwenda Halo Pesa bila makato kupitia Halo Pesa app. Safi kabisa. Yaani ukiwa na Halo Pesa ni kwamba makato sio issue tena, ni kwamba unachohitajika kwa hivi sasa ni kutuma pesa kwenda kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa karibu kabisa. Ndio
Ndiyo, bila makato cha kufanya, tumia Halo Pesa app kurahisisha maisha yako, na kama bado haujapakua app ya Halo Pesa, basi nenda sasa hivi Play Store ama App Store kupakua Halo Pesa app. Jisajili, urahisishe miamala yako kwa usalama na uharaka zaidi. Tunakwambia Halo Pesa tumerahisisha maisha kupitia Halo Pesa app bwana.
ni kweli. Yes.
Nyumba ya michezo.
Safi sana, tunazidi kusonga mbele. 3 dakika 45 kwa hivi sasa ni Sports Headquarter, makao makuu ya michezo Tanzania. Sasa mara baada ya kuachana na timu ya taifa ya Tanzania kwa kile kizuri ambacho amekifanya, tunasubiri mechi ijayo dhidi ya Afrika ya Kati, si ndio mpwa eh? Ni mechi ambayo huenda ni mechi ambayo tunakwenda kupiga kwenye mshono kama kawaida yetu.
Yes.
Na hii mechi itabidi niwepo Benjamin Mkapa. Jamani, twendeni Watanzania, msikae nyumbani.
Mechi ya kwanza walitoa sare Afrika ya
Wow, yes.
Dhidi ya yes.
Kati, na jana wamekula goli 4-2.
Yes, kwa Burkina.
Kumbuka mechi ya kwanza jana kabla ya Taifa Stars walicheza na Burkina Faso. Kwa hiyo mechi ya tatu tunaenda kukutana nao sisi tarehe 9.
Tuende kwa utulivu.
Yeah.
Maiti sije kumng'ang'ania mkoshaji.
Kwa mechi moja.
Utulivu, utulivu. Kilumanga. Kilumanga kunahitajika utulivu.
Mechi hii ya kwenda kushinda kabisa.
Yeah.
Ya kushinda nasema tuende kwa utulivu. Kwa sababu kwa sasa timu yetu ni miongoni mwa timu tishio.
Sawa. Okay.
Tazama mwenendo wa Waganda kama wenyeji. Tutazame sisi. Watazama wa Kenya.
Kenya.
Lakini Uganda tumpongeze, kapigwa chache ujue. Algeria sio mchezo.
Ngoja.
Kila mtu apambane na nani?
Na kundi lake.
Angalia quality.
Na kundi lake.
Tukutane robo finali.
Kikweli tupo kwenye quality ya tabaka letu.
Sawa.
Stars ipo katika kiwango kinachovutia sana kwenye michuano ya CHAN na kinatia moyo.
Yeah, ni kweli. Ndio.
Makosa tunayazungumza katika kurekebisha, lakini haina maana timu yetu tunaweza kuizungumza kwa mapungufu ya kiwango kikubwa.
Yeah.
Nyakati fulani pengine tungekuwa katika mau tunazungumza A na B, ulinzi hovyo, ushambuliaji hovyo.
Yeah.
Lakini sasa hivi tunazungumza namna ya kutumia nafasi na kuzitengeneza. Fasili yake timu ina maeneo machache ya kurekebisha. Na ndio maana unaona tumekuwa tukipata hayo matokeo.
Sawa.
Sasa mimi sina hofu kwenye hilo eneo, isipokuwa nataka tahadhari kwa timu.
Ndio.
Na watu wanaonekana wanaipambania kweli bilioni 1. Leo wanajitoa sana vijana.
Sawa. Sasa kwenye line tuko na meneja wa Clement
Wanajitoa sana vijana.
Mzize.
Mzize.
Waridi.
Yes, Yasmin.
RAZACK, mtu wa maana kabisa.
Yasmin, habari ya asubuhi.
Salama,
Uko vizuri?
alhamdulillah.
Uko moja kwa moja hapa unasikika kupitia EFM eh?
Naam,
Sawa, sasa kubwa hapa tulikuwa tunataka kufahamu pengine mpaka hivi sasa hatua gani iliyofikiwa kutokana na ofa mbalimbali ambazo mmepokea upande wa Clement Mzize.
naam. Swali lako ni lipi?
Hatua gani ambayo mmefikia mpaka hivi sasa kupokea ofa za Clement Mzize?
Mimi mkononi.
Manake Yanga tulizungumza nao wamethibitisha kwamba kuna ofa wamezipata na kuna ofa ambazo Yanga wamezikubali, lakini upande wa Clement Mzize inaonekana bado hawajazikubali.
Haya, ndio, ndio.
Lakini kuna ofa nyingine upande wa Clement Mzize umekubali na upande wa Yanga hawajakubali kulingana na ofa hizo zilivyokwenda.
Asa jamani, hebu jaribu. Mpira unaongozwa na kanuni na sheria na tuna FIFA. Timu inapomtaka mchezaji inatuma ofa kwa wasimamizi wa mchezaji. Mkisha kufika hatua za personal terms, mkisha kubaliana personal terms na mchezaji, ndio mnaenda kwenye timu kuanza kunegotiate nao. Sasa mimi mpaka hapa nilipofikia, ofa nilokuwa nayo mkononi na personal terms agreed ni ofa ya Al Masry Misri ambayo imekuja in writing na tumepokea na imesainiwa, tumepewa masaa ya kuikubali, na najua kwamba Young Africans wamepokea ofa kutoka kwa Al Masry baada ya mchezaji na timu ya Al Masry kukubaliana personal terms. Hayo mengine ya kusema kwamba kuna timu Yanga imekubaliana naye, Yanga inakubalianaje na timu kabla hiyo timu haijakubaliana personal terms na mchezaji? Yaani mimi ningependa nifafanulie kipengele hicho tu.
Kwa hiyo sasa hiyo ofa ambayo mnasema mmepewa masaa kuikubali, mmeipokea lini na mwisho wake ni lini?
Tumepokea dirisha linafungwa leo usiku. Tumejaribu, nadhani mchezaji amejaribu kuliaise na viongozi wake na Young Africans na wenyewe walikuwa kwenye negotiations na hizo timu kutokana na ofa ilianzia nadhani 500,000 ikapanda 600,000 ninavyojua, ikapanda tena 700,000, unanielewa? Ofa hiyo ambazo nimesikia, nimepigiwa kuambia kuna ofa ya Qatar, hatujawahi kupokea ofa yoyote, au Young Africans haijawahi kutuletea ofa yoyote kwamba kuna ofa yenu imekuja huku, na nadhani timu nyingi zinajua sheria inavyokwenda kwamba personal terms za mchezaji zinakubaliana baina ya mchezaji na timu. Personal terms za Clement Mzize, mshahara wake na dili yake haiwezi kwenda Young Africans kwa sababu Young Africans sio wasimamizi wa mchezaji. Kwa hiyo nakuwa na
Kwani mchezaji ni wa nani, Jasmine?
mchezaji sio wa mtu, ni mchezaji ana mkataba na Young Africans, ni mwajiriwa kama wewe ulivyoajiriwa EFM, na kuna sheria na kanuni zinazomlinda mchezaji. Mchezaji sio mtumwa, mchezaji hauzwi kama ng'ombe au mbuzi mnadani.
Kauli yako hiyo mbona kama ina utata? Kwa maana kuna watu wanataka kumuuza lakini nyinyi inaonekana kama hamkubali.
Hapana. Sasa wewe umesema Young Africans wanasema kuna ofa wamezikubali, sisi hatujazikubali. Ndio ninapokuambia mpira unaongozwa na sheria na kanuni, na mchezaji hauzwi kama ng'ombe ama mbuzi mnadani. Mchezaji anakontaktiwa na timu, wanakubaliana, timu inayomtaka inaenda kwa mwajiri wake kwa sababu ana mkataba, wana negotiate, lakini sio the other way round. Timu haiendi kwenye timu kutaka kumnunua mchezaji kama ng'ombe. Hapana, anatakiwa awe ameshakubaliana personal terms na mchezaji. Sasa unapoenda kwenye timu unasema tunamtaka Mzize, Mzize anakataa kwenda, timu haiwezi kumlazimisha. Ndivyo ilivyo jamani.
Yasmini, Yanga wamewajibu kuhusiana na hiyo ofa ya Misri ambayo leo ni mwisho.
Hapana, hatujapata bado jibu,
Nini mtafanya kama muda unakwenda?
hatujapata jibu kutoka kwenye timu. Sasa hayo ni ya wasimamizi, sisi kukaa na mchezaji na Tulizungumza kwamba hili halijatatuliwa, tunafanyaje? Au kama kuna ofa zingine labda zinazungumzwa huko Yanga, sisi hatujaziona. Unajua mimi siwezi kwenda na maneno, lazima niende kwa maandishi. Kama kuna timu ambayo imeleta ofa kwao, wamekubaliana nayo, hiyo timu haijakuja kwetu, hatujazungumza nao, hatuna written terms kwa ofa yetu sisi kwenu ni kiasi hiki. Hatujaingia negotiations zozote na timu yoyote nje ya Al Masry ambao tumezungumza na sporting director na rais wao, lakini huku kwingine hatujazungumza, tunasikia tu fulani huyu kapiga, na mpira hauendi hivyo. Hatuwezi kudeal na maneno.
Sawa.
Manake sasa kwa kauli yako unataka kusema kwamba kama itashindikana manake Mzize hatouzwa tena.
Sijasema hivyo, nimekujibu kama ninavyosema mpira
Manake leo umesema mwisho, leo mwisho na mpaka sasa hakuna majibu.
leo mwisho, lakini kuna madirisha. Sikiliza, leo ni mwisho wa Al Masry, sawa, lakini pia madirisha mengine yako wazi. Kwa hiyo inawezekana ofa zingine zikawepo au zikaja, lakini mpaka sasa hivi mkononi tuliokuwa nayo ni hiyo. Nakumbuka kwamba mchezaji yuko focus kwenye CHAN,
Bado ana mkataba Clement Mzize na Yanga wa muda gani?
anacheza, so bado ana mkataba na Yanga,
Wa muda gani?
ndio bado ana mkataba kwa sababu ali extend last year 3 years.
Wa muda gani?
He's under contract, ana 3-year contract.
Sawa.
Haya, sisi tukushukuru sana Yasmin Razak katika kile ambacho umeweza kutuambia bwana.
Asante.
Okay.
Ni msimamizi wa Clement Mzize, Yasmin Razak, moja kwa moja tukizungumza naye. Ofa imekuja kutoka kutoka Al Masry, ndio huko.
Misri. Misri.
Almasri ndio
Kwa hiyo sasa inasemekana ni dola 600,000, lakini ikaenda mpaka dola 700,000.
Saba ilipanda.
makini imepanda sasa.
Lakini Clement bado ana mkataba na kikosi cha Young Africans. Na leo ndo mwisho. Kwa hiyo tutakwenda kufahamu majibu kwa mujibu wa kile ambacho Al Masry wanakihitaji kutoka kwa Clement. Kwa maana yake kuna kila sababu hapa Clement na management yake wapate majibu kutoka.
Kwani Kamwe anasemaje?
Labda tumtafute Kamwe.
Tafute Ali.
Tumtafute Ali.
Tuambie Ali wanasemaje na huyu Clement. Maana tumemsikia Yasmin kwa upande wake na akiwa analalamika baadhi ya mambo ambayo yanasikika kwa watu.
Maana sasa
Kwa hivyo ni vyema tungemtafuta Ali atueleze hapa.
Sawa.
Sasa Young Africans wanasemaje kwamba wanazo ofa wamepokea na huyu
Yanga nao waseme sasa. Na hii ofa ya huko Qatar ambayo inatajwa, mbona huku kwa uongozi wa Clement hawana?
Qatar. Hawajui chochote, ingesaidia huko.
Safi. Halotel ndio habari ya mjini kwa hivi sasa. Hakikisha unaipata laini ya Halotel kwa sababu mambo ni mazuri kwelikweli. Kwa nini? Habari njema ni kwamba unaweza kutuma pesa Halo Pesa kwenda Halo Pesa bila makato kupitia Halo Pesa app. Safi kabisa. Yani ukiwa na Halo Pesa makato sio issue tena unapohitaji kutuma pesa kwenda kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa karibu kabisa. Huu ndio muda, ndio.
Ndio bwana, sasa cha kufanya tumia Halo app, Pesa app kurahisisha miamala yako, na kama bado haujapakua app ya Halo Pesa basi nenda sasa hivi Play Store ama App Store, pakua Halo Pesa app, jisajili, urahisishe miamala yako kwa usalama na uharaka zaidi. Tunakwambia Halo Pesa tumerahisisha.
Sawa, wakati naweka mambo vizuri hapa kumtafuta afisa habari wa Yanga
Ali
Ndio.
Ali Shabani Kamwe, tuweza kupata, je, wao wamepata ofa kweli kutoka Al Masry na hiyo nyingine kutoka Uarabuni ni kweli? Ni kweli ya kutoka Uarabuni? Sawa.
Katari huko manake sikuna inatajwa huko wameshatuma ofa ambayo kinachosemekana chini ya carpet ni kwamba Yanga kama wameikubali, lakini upande huo ambao Yasmin anasema hawana, wao kama hawajaikubali.
Ndio. Ndio.
Si unanielewa vizuri eh?
Na YASMIN RAZACK amegugumia hapa kwamba mchezaji lazima taratibu zifuatwe na uongozi wake na kisha warejee kwa club ambao ndio wanaifanyia kazi, sivyo?
Na ana mkataba
Ndio.
Kwa maelezo yake.
mrefu. Sawa.
Sasa tukimpata Ali pengine ikawa ni nyepesi zaidi kutueleza mwenyekiti wa Semaji Afrika anasemaje kwa upande wa Young Africans.
Semaji ana baya. Mwenyekiti. Mwenyekiti, habari asubuhi bwana.
Habari ya asubuhi nzuri.
Safi kabisa. Uko live kupitia Sports HQ ya EFM kwa hivi sasa bwana.
Ni bora umeniwahi.
Maanake ungefunguka.
Sawa, sasa ambacho nimeona ni kutafuta hapa.
Ningeanza kukusimulia mambo ya kwenye ndoa hapa.
Kwanza hongera sana bwana.
Ewa, shukrani sana. Vipi hali bwana?
Aise, sisi tunashukuru Mungu. Sasa tumeona kutafuta hapa kwa jambo moja fupi sana.
Ndio, karibu.
Sawa, kuna hii sakata la Clement Mzize kwamba anahitajika na Al Masry kule. Pengine ofa hii mmeipata?
Yes, tumepata ofa hiyo, tumepata ofa nyingine kutoka kwenye klabu tofauti tofauti bara la Afrika, Europe na Asia kwa ujumla. Kwa hiyo ni jambo la kweli, ofa zinaendelea kuminika kwa klabu mbalimbali ambazo zinamhitaji mchezaji Clement Mzize.
Sawa, kwa ofa nyingine hizo pengine uongozi ambao unaumsimamia pengine una taarifa yoyote?
Kila ofa ambayo inakuja kwenye meza yetu lazima tushirikishe upande wa mchezaji, kwa sababu mchezaji huyu tunayemzungumza ana mkataba na klabu yetu Young Africans, lakini ni mchezaji ambaye ana upande ambao unamsimamia na ni mchezaji ambaye yeye pamoja na klabu tumeshakubaliana kufanya biashara yake endapo ofa itakuja na hiyo ofa ikakubaliwa na pande zote tatu, kwa maana ya timu inayomhitaji, timu inayomiliki mchezaji na kwa upande wa mchezaji wenyewe. Kwa hiyo kila ofa inayokuja mezani taarifa huwa inafika kwa mchezaji, na wakati mwingine unajua tena mpira wa Afrika ulivyo huu, unashangaa tu mchezaji anakwambia kuna ofa yangu itakuja hapo, na kweli mnaipokea. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaliendea kwa umakini kuhakikisha mchezaji anapata kile ambacho anastahili kukipata.
Sawa. Ndio.
Kama ni kuondoka, basi aondoke mahala ambako yeye na club tutakuwa tumepata maslahi mazuri kwa pande zote mbili.
Sawa, issue ya Ismailia ni kwamba mwisho leo pengine mnafanyaje sasa? Clement anaondoka ya Al Masry.
Ya Al-Masry.
Ishu ya Ismailia ya Al Masry,
Ya Al-Masry.
Ndio.
kwanza mimi sijapata taarifa kutoka kwa CEO kwamba hiyo ofa ilikuwa ina siku ya mwisho. Sijui imetoka wapi hiyo, lakini ofa zote ninazokwambia ni ofa ambazo zina majadiliano mezani, na nimekwambia kuna pande tatu zinahusika kwenye hii biashara: pande ya klabu inayomhitaji mchezaji, pande ya klabu inayomiliki mchezaji na pande ya mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo ofa inakuja, inaweza kutokea wakati mwingine mchezaji akawa amekubali ofa, klabu ikaona hakuna maslahi kwenye hiyo ofa. Ikatokea wakati mwingine klabu ikakubali ofa inayokuja, mchezaji akawa hana interest na hiyo ofa inayokuja. Kwa hiyo ni issue ya majadiliano, ni issue ya kudiscuss kuona kipi ni sahihi kwa pande zote tatu kufikia kwenye dili hili.
Sawa, Ali Kamwe ni kuombe kidogo, narudi nayo muda mchache hapa.
Sawa.
Laini yako kwa kutumia scratch card. Unaweza kutumia pointi zako kununua muda wa maongezi au kununua namba ya bahati itakayokuwezesha kuingia kwenye lucky draw na ujishindie zawadi kibao kama vile TV, fridge na washing machine. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, kisha namba 9 au pakua na tumia.